Tumehitimisha zoezi hili la uandikishaji. Kwa namna ya kipekee nikiri mmefanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma juu ya jambo hili na umma umeelewa na kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa pamoja. Lazima tukiri kwamba tumefanya kazi sote kwa pamoja, ninyi wanahabari, serikali kwa ujumla, katika zoezi zima la kuleta hamasa kwa Watanzania ili kuweza kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi huu unaokuja tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ndugu wanahabari, uandikishaji wa wapiga kura wa uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa na vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji na kamati za mtaa katika mamlaka za serikali za mitaa umefanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Zoezi hili limefanyika kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2024, tangazo la serikali namba 571, 572, 573 na 574, yote ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Kanuni hizo zimeeleza kuwa kutakuwa na orodha ya wapiga kura ambayo itatumika katika uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa. Ndugu wanahabari, ninayo furaha kukutana nanyi leo hii kuwapa taarifa rasmi ya Watanzania kuhusu kuhitimishwa kwa zoezi la uandikishaji na matokeo ya zoezi hilo. Muktasari wa matokeo ya uandikishaji ni kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban 15,236,772 sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban 16,045,559. Nitarejea, na wanawake ni takriban 16,045,559. Hii ni sawa na asilimia 51.29. Mwenendo wa uandikishaji kwa kila siku kwa kipindi cha siku 10 ulikadiriwa kuandikisha wastani wa asilimia 10 kwa siku hii ili kufikia lengo lililokusudiwa. Aidha, mwenendo wa uandikishaji halisi ulikuwa kama ifuatavyo.